Kumbe ukiacha huru mpaka kurithi pia unarithi. Tuingie jambo la tatu, anasema wanasabu. Jambo la tatu baba ni nasaba. Ili parithiwe ni lazima nasabu ihusike. Nasabu ifanye nini? Fariki huyu nani? Tukishamtaja jina lake hapa, nasabu inatembea pande hizi mbili, ala kwenda juu, nasabu inaenda huko, inamtaja huyu anaitwa nani? Fulani bin fulani, baba yake. Kwenda chini huku, tukimtaja mtoto, si ndio? Atanasibika na marehemu. Tukimtaja mjukuu, naye anasibike na marehemu. Kama hanasibiki na marehemu, ina maana mjukuu wa mtoto wa kike hapa hawezi akaingia kurithi, kwa sababu huyu mtoto wako wa kike wewe, ina maana yule mtoto atasoma nasabu nyingine. Lakini mtoto wa kiume, ina maana utakuja kuona akipata mtoto na yeye yule mtoto nasabu inasoma kwako inafika. Kwa hiyo hapa nasabu inazingatiwa. Kuna mambo muhimu ya kuzingatia hapa. Jambo la kwanza ambalo linatakiwa lizingatiwe katika suala la nasabu, mtoto wa zina awekwe pembeni. Mtoto wa nje ya ndoa huyu hahusiki na nasab. Na nazungumza hili kwa sababu mtu anaweza akasema, kama shida ni kuitika nasab, tulipoenda kule kliniki alipozaliwa jina linasoma fulani bin fulani. Sasa tuelewe ya kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hanasibiki na baba huyu, bado ananasibika na mama yake, atarithi. Mama yake ananasibiana naye, atarithi huko, lakini kwa baba hahusiki. Suala la nasab kama lilivyoelezwa hapa, tujue ya kwamba ndugu zangu, suala la nasab ni jambo ambalo linatakiwa kuchukuliwa hatua tena yakinifu kabisa kuhakikisha tunalidhibiti hili jambo. Wale baba wenye kawaida ya kukataa watoto kiaina aina waache. Umempata mtoto alhamdulillah, ndani ya ndoa, nafikia sio wangu huyo. Hapana, nasabu inathibiti baada ya ndoa, baada ya ndoa, hata kama huyo mtoto kafanana na Mchina, nasabu hapo inafanya nini? Inaingia. Huyo wa kwako huyo anatakiwa arithi. Kuna masala ya istikhraji. Unaposoma masala ya kifiqhi, hata Qur'ani kuna tafsiri ya nje na kuna tafsiri ya ndani. Kwa hiyo katika tafsiri ya ndani, suala hili la nasabu lilipotajwa laonyesha kwamba nasabu lazima izingatiwe, na ili ujue nasabu inazingatiwa, ndio maana Allah akaweka hata baada.